Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu katika siku ya leo. First of all, we welcome Reverend Mother General of the Sisters of St. Anne in the Archdiocese of Dar es Salaam. We are very happy to see your community here, because we know that every congregation has its own charism, and we know the charisms are from the Holy Spirit. So by your charism, you are going to contribute to the life of the church in the Archdiocese of Dar es Salaam. And in a special way today, we thank God for the house. No, this is not just the building. You are establishing a community. And not any community. It's a religious community. Being a religious community, we know that all the communities, the religious communities, have the origin in the Trinity, no? The Blessed Trinity. That's where we talk of God Triune, who is Father, Son, who is Father and Son and the Holy Spirit, who is one God, and at the same time is God together. Undivided unity. And having a community is where we fight against anything that brings about disunity. That's where we begin with our apostolate, and then we go out sharing what we live. So we thank you very much for your presence here and for your charism. And we pray that God may continue to bless you as we have welcomed the blessing of the Lord in this house of yours, the convent, and in your community. Let it remain forever with you in your apostolate here in the Diocese of Dar es Salaam and in the church at large. We are doing all these things. We have that rhythm of Lenten season, where all the time we are invited to examine our conscience, and we are invited to remember and know that we have the three pillars which are very important in our spiritual life. The three pillars: prayer life, almsgiving, fasting. Prayer life, that we are in that one which makes us communicate with our God, the Creator. Not only that, but whatever we do, it is prayer which relates with our Creator. And when we come to the fasting, you know that we are human beings. In fasting, we are mortifying our bodies. We are trying to submit ourselves, to submit our will to the will of God, that He uses us as He likes. We are His disciples, not only disciples, but also ambassadors. And as we know, the ambassador is the one who represents the one who sends. Representing somebody in this way is not only words. So you have words where you have to convey the message, you know? But in conveying the message, the way you are also, your behavior, the way you wear, the way you behave, is very important in conveying the message you are sent to convey it. That's why we are ambassadors, we are witnesses. We are not only witnessing, but we are witnesses. Which means when people see us, they see the Lord, they see Jesus Christ, Then they are consoled with our presence. That is the meaning of our presence, our religious life. We are ambassadors of Jesus Christ, living the evangelical counsels, the three ones, and then all the time placing ourselves in the hands of the Lord, that through His graces we can perform well. When we bless the house, the convent today, we have seen the readings of today, especially the Gospel, the call of Levi. You know that he was not having what we call a good image in the eyes of the people, no? This Levi, no? Tax collector, associating himself with the colonialists, those who are oppressing, no? So sharing with the oppressors. That's why he was seen as a public sinner. But when we hear today in the Gospel the call of Levi, follow me. That was the words from Jesus Christ. Follow me. The reaction of the Levi, he left everything. That is the response. To leave everything for Christ. He left everything and followed Jesus Christ. First of all, he heard the voice. After hearing the voice, he left everything. We know that by this way, he was also a rich man. But he left everything, he followed Jesus. Is an example of ours today, even in our Lenten season, where we have so many weaknesses. That's why we are fasting, no? In order to overcome the weaknesses which we have in our life, and overcoming them, then we become closer to the Lord. That's why we are also invited to give alms. You know? This is charity. And this charity or charitable works, that's what we say, is like putting our love of the neighbor in action. It's one way of proclaiming the gospel by helping those who are in need, not only materially, but also spiritually. There are people who are desperate, they need our consolation, so we have to go and meet them. So leaving all what is against the Lord, then embracing what is for the Lord, pleasing to Him, and making our life pleasing to the Lord is a good thing. So we thank you very much for your presence. We thank you very much for a good convent, which is a sign of your presence here, a sign of your charism, as I have said. And then all the time we pray for you that your presence may be reflected in the living of your charism. That's what we pray for you. Nawashukuru sana ndugu zangu wote mapadre kwa kuja hapa kushirikiana pamoja ili tuweze kuadhimisha misa hii, kumshukuru Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresima, pamoja na kumshukuru Mungu, kuweza kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa ya masista hawa kwa uwepo wao katika jimbo kuu la Dar es Salaam na kwa karama yao ambayo tunajua ni Roho Mtakatifu anawajalia hiyo, na hivi wanashiriki na vile vile wanatajirisha kanisa la Dar es Salaam na kanisa kwa ujumla kwa maisha yao ya ushahidi kwamba wanamfuata Yesu Kristo.
Kwa ukaribu zaidi kwa kuishi mashauri ya kiinjili ambayo ni ufukara, utii na useja au usafi kamili. Hayo mambo matatu hayo ndio masista wanaishi hao. Kwa hiyo kama wanaishi hivi, wanaonyesha vile vile kwamba kanisa ni hai na Yesu Kristo yuko kati yetu kwa kuwaona wao, kwa kuishi karama yao walio nayo, tukijua kwamba kila shirika lina karama yake na wao wana karama yao. Kwenye utangulizi tumesikia wana nyumba Morogoro, lakini pamoja na nyumba Morogoro kule Kihonda wameona wawe na nyumba Dar es Salaam na waendeleze utume huu. Wana shule hapa. Mara kwanza niliwatembelea hawa, walikuwa wanaishi kwenye sehemu fulani kule chini, you were somewhere there, I remember. You welcomed me there. I just visited you. I was on the way going home and then I just passed by. Mlikuwa mnaishi chini kule. Sasa wanakaa sasa kwenye nyumba hii kuonyesha kwamba si kwamba ni wapita njia, ila ni watu ambao wamejiimarisha, wanakaa hapa. Kwanza wanafanya utume wao shuleni, na utume wao shuleni pamoja na parokiani katika uwepo wao, na pamoja na hayo yote kwa uwepo wao huo basi ni ushahidi tosha wa kanisa linaloishi. Na sisi sasa tuonyeshe ushirikiano kwao, ninyi kama majirani, kwa kuwa karibu nao, msisema one masista wale, oh, nini nini wanafanya nini, ila masista karibu, kuonyesha ukarimu wetu, kuona watu waovu wanaozunguka zunguka humu wanarusha mawe, kukemea, kuona wale ambao wanataka kufanya kitu ambacho sio, kukemea kwa ajili ya kuwalinda.
Amina.
Kuwalinda wao ili wawe na amani, ili wawe huru, ili wafanye utume wao vizuri, sio kwa uoga. Kwa sababu wanayofanya wanatuhudumia sisi wenyewe.
Amina.
Kwa uwepo wa shule hii, si kwamba wameenda kuchukua watoto wao wa India huko waje kusoma hapa, ila wanasomesha watoto wetu hao wapate elimu, na wakipata elimu wamjue Mungu vizuri, wamtumikie Mungu vizuri. Kwa hiyo wanafanya utume mzuri.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana lazima na sisi kwa uwepo wao maeneo yetu tuwe walinzi wao. Tunawalinda wao dhidi ya waovu katika sehemu yote. Wakati kuna waovu, kuna wengine wanataka kuiba, wengine wameona si kitu gani wanataka wachomoe hapo. Kwa hiyo sisi tunapoona tuone kwamba hawa ni mama zetu, hawa ni dada zetu, kwa nini wanafanya hivi? Ni wanatuinjilisha. Kwa nini watu wanafanyia hivi? Tuwakemee kwa ajili ya kuwalinda wao.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa naelezea tu kwamba hapa ni Lawi anayoitwa leo katika Injili anaitwa Lawi katika huko, lakini sehemu nyingine anasema Mathayo, ambayo baadaye alikuwa ni mtume mzuri tu, ameitwa na ni kama wao wenyewe walivyoitwa. Wameitwa, wameacha kila kitu, wameacha familia, wameacha mila. Sasa inabidi wajifunze Kiswahili, waongee Kiswahili, wajifunze mila ya Tanzania, wajifunze kanisa la Dar es Salaam linaendaje, wajifunze hivi ili wafanye utume wao. Wameacha yote haya. Kwa ni kama huyu Lawi aliacha kila kitu. Baada ya kuacha kila kitu ameweza kumfuata Yesu, amepata kila kitu. Kwa tunapoitika wito wa Mungu, tunaacha kila kitu ni cha kidunia, tunapata kila kitu, kwa sababu yote tulio nayo yanatoka kwake, na haya yote ni zawadi. Na kwa sababu tunapoadhimisha misa hii ya kushukuru kwa ajili ya masista hawa, na vile vile ni kipindi cha Kwaresima, ni kipindi cha kuweza kutafakari vizuri na kuishi vile vile. Tumesema kwamba nguzo tatu, sala, Matendo ya huruma, lakini vile vile kufunga. Tunaposema kufunga Katoliki hatusemi kwamba ufunge wewe usile chakula ili baadaye jioni ulipize. Haya, mwingine anasema kama sitakula mchana jioni nalipiza. Sio kwa mtindo huo. Nafunga kwa sababu naangalia wenzangu majirani wasiojiweza ili niweze kuwasaidia. Sili chakula cha mchana leo, ninaenda kuwapa yatima. Ndio maana ya kufunga. Na vile vile ni kusema hapana kwa matendo maovu na kusema ndio kwa yale ambayo yananipeleka kwa Mungu. Kwa tumuombe Mungu katika kipindi cha Kwaresima, Mungu aendelee kutusimamia.
Amina.
So my dear sisters, we are praying for you that God may be your engineer, may be your pilot in your work, in your apostolate, that you may succeed in whatever you do. I'm sure you have already started formation, local formation, no? We call it native formation. So you'll be having the Tanzanians, the Kenyans, I don't know who, and so on, so that they may help you in your apostolate here in Tanzania, in all over Africa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.